Our conscience cannot ignore the shadows cast over our society by the rising scourge of femicide. Women and girls in our communities are enduring unspeakable violence. This year alone, we have seen tragic cases of sexual assault and brutal murders of women and girls, crimes that lay bare profound failure of our collective duty to protect our most vulnerable.
Na mtazamaji, Chief Justice Martha Koome siku ya leo aliweza kuongoza shughuli ya kumwapisha Kithure Kindiki ambaye aliweza kuchaguliwa na William Samoei Ruto ili achukue nafasi ya Rigathi Gachagua baada ya Rigathi Gachagua kufanyiwa impeachment, na pia mahakama iliweza kumpea ruhusa William Samoei Ruto aendelee na shughuli zake za kumwapisha Kithure Kindiki. Chief Justice Martha Koome amekuwa kimya kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua na yale maamuzi ambayo yamekuwa yakitolewa pale mahakamani baada ya Rigathi Gachagua kupeleka kesi kupinga hii impeachment dhidi yake. Na Martha Koome kumwapisha Kithure Kindiki siku ya leo haimaanishi ya kwamba anakubaliana na ajenda za serikali ya William Samoei Ruto na vile ambavyo serikali ya William Samoei Ruto inafanyia wananchi. Martha Koome amekuwa kimya, lakini amekuwa akishangazwa sana na yale mambo ambayo yanafanywa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Kuna kipindi ambapo Martha Koome alizungumza na kusema kwamba yeye aliwacha kuangalia news kwa sababu kila tu akiangalia news anaona mambo ambayo yanamkwaza yakifanyiwa Wakenya. Na ni kipindi kile pia Martha Koome aliweza kupinga the new university funding model. Yaani yeye ni mmoja ya wale watu ambao wako ndani ya serikali lakini hawakubaliani na William Samoei Ruto. Na hivi majuzi, mtazamaji wangu, National Police Service iliweza kutoa ripoti kuhusiana na yale mauaji ya wanawake ambayo yamekuwa yakitendeka hapa nchini Kenya. Na katika miezi 3 ambayo imeweza kupita, ambayo ni siku 90, ripoti ambayo iliweza kutoka kwa National Police Service ni kwamba wanawake 97, wanawake 97 wameweza kupoteza maisha yao so far. Na ni jambo ambalo Chief Justice Martha Koome aliweza kusimama na kulikashfu. Yaani hafurahishwi na vile ambavyo wanawake wamekuwa wakiuliwa kwa njia ambazo zisizoeleweka. Wengine wanatekwa nyara, wengine wanajiua, na hili hali serikali imebaki kimya. Kuna wale wanauliwa na watu na kuna wale wengine, mtazamaji wangu, wanaweza kuwa wamejiua, lakini idadi kubwa ni ya wanawake ambao wamekuwa wakiuawa, na ni jambo ambalo Chief Justice Martha Koome alisimama na kulipinga. Na mtazamaji, kumbuka ya kwamba sasa hivi ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, mtu yoyote ambaye anaonekana kupinga ajenda zake ama mipango ya serikali ya Kenya Kwanza huwa anaanza kutengwa polepole na hatimaye unasikia kwamba ametolewa ndani ya serikali. Mfano mzuri ni huyu Rigathi Gachagua ambaye alianza kutofautiana na mipango ya serikali ya Kenya Kwanza. Na hapo awali, mtazamaji wangu, kuna habari ambayo iliweza kupostiwa na Miguna Miguna akisema ya kwamba huenda Chief Justice Martha Koome akatolewa katika ile nafasi yake, na hiyo nafasi yake ikapewa Moses Masika Wetangula. Kwa hivyo huenda kuna mageuzi ambayo William Samoei Ruto anaweza akayafanya kwa hii judiciary. Sio mara moja ama mbili judiciary imekuwa ikipinga yale maamuzi ambayo yanatolewa na William Samoei Ruto. Na hata uliweza kushuhudia vile ambavyo Chief Justice Martha Koome aliweza kujitenga na impeachment ya Rigathi Gachagua. Yaani yeye hajakuwa akijihusisha kwa sababu ni impeachment ya mtu mkubwa, na yeye angestahili kuwa mstari wa mbele kuteua jopo la majaji ambao watasikiza zile kesi, lakini aliweza kuachia ile kesi ya Rigathi Gachagua Deputy Chief Justice ambaye ni Philomena Mwilu, na yeye aliweza kujitenga na hata hajakuwa akizungumza lolote kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua. Na nimekuambia mtazamaji wangu, in the last 90 days wanawake 97 girls and women wameweza kupoteza maisha yao, na ni jambo ambalo Chief Justice Martha Koome anataka liweze kufanyiwa uchunguzi, maofisa wa usalama wakuwe wanafuatilia haya mauaji ni kwa nini yanatendeka. Kifo tu cha mwanamke mmoja ni shida. Je, 97 itakuwaje na serikali inaendelea kunyamaza? Kwa hivyo anaikashifu serikali ya William Samoei Ruto imeweza kulegea. Na kumbuka ya kwamba mtazamaji wangu, mambo ya security, interior security yalikuwa yanaongozwa na Kithure Kindiki. Na sio tu hawa wanawake peke yake wameweza kupoteza maisha yao. Pia lile tukio la mwezi wa 6 ambapo vijana wa Gen Z waliweza kuuawa. Hayo ndio baadhi ya mambo ambayo hayamfurahishi Martha Koome. Na kuna mambo mengi ambayo amenyamazia na huenda siku moja atakuja kuyazungumzia. Na ndio unaona mtazamaji wangu, huwa inachukua muda ndiposa uamuzi ukuje kutoka pale mahakamani kukubali ama kupinga mambo ambayo yanafanywa na William Samoei Ruto. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa National Police Service na pia vile ambavyo Martha Koome aliweza kucomment kuhusiana na mauaji ambayo yamekuwa yakitendeka hapa nchini Kenya kwa wanawake. Lakini mtazamaji, na kuomba uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
The country has reported 97 cases of femicide.
The National Police Service says the femicide cases are becoming more rampant, especially over the last 2 years.
Troubling trend highlights the urgent need for focused actions and collaboration to tackle the widespread problem of gender-based violence in our society.
The PS for Gender acknowledges that the changing societal realities are also contributing to those worrying numbers.
We cannot also ignore the fact that there is a lot of movies watching and everything, and people think that life is not sacred. It's so simple just to kill just like that. So I think that is another reason. And
As we address the protection and dignity of children in conflict with the law, our conscience cannot ignore the shadows cast over our society by the rising scourge of femicide. Women and girls in our communities are enduring unspeakable violence. This year alone, we have seen tragic cases of sexual assault and brutal murders of women and girls, crimes that lay bare profound failure of our collective duty to protect our most vulnerable. Why are our girls, why are our women being killed? It is notable that the Deputy Inspector of Police, Kenya Police, yesterday put this alarming number of victims of femicide to 97 women killed in the last 90 days. One woman being killed is just too many. 97 is incomprehensible. This alarming state of crisis demands action from every corner of our society. I call upon all law enforcement agencies in the justice sector, social services, and civil society organizations to intensify our vigilance and protective measures. Police officers, community leaders, Nyumba Kumi organizations, and all of us citizens must join hands to work together to ensure that our girls and women are safe in their homes, they are safe in their schools, they are safe in their workplaces, and also in the neighborhoods, because this is where these deaths are taking place. They are taking place where we live. Preventing violence against women and girls is not just a legal responsibility. It is a moral duty shared by each one of us. So to every Kenyan, this day when we are launching the Justice Month for Children, I say this: we must break the silence. We must speak out and dismantle the systems that allow such heinous acts to go unchecked. Why are I accept that crap? Why would somebody have the confidence to think that they can take away the life of another, the life of a woman, The life of a girl. We must commit to creating communities where women and girls feel safe, where they feel valued, and where they are respected. Combating femicide requires not just legal intervention, but societal transformation and unwavering belief that no woman or girl should ever feel her life is disposable. So that if I just leave home, then I cannot come back. My life doesn't matter. Our lives matter.
Unajua mahakama haijakuwa ikipewa uhuru wa kufanya kazi yake vile ambavyo inastahili, na executive saa zingine imekuwa ikifanya kazi kivyake bila kuhusisha mahakama. Kwa mfano, kuna abductions ambazo zimekuwa zikitendeka hapa nchini Kenya. Unaona tu mtu amekamatwa na hata mahakama haijui amekamatwa na hajapelekwa mahakamani, na inazua maswali mengi ni kwa nini serikali ya William Samoei Ruto imekuwa ikifanya hivyo. Na Chief Justice hata kama amejitokeza siku ya leo na kufanya kazi yake ambayo aliweza kuitiwa na William Samoei Ruto, bado ndani ya moyo wake afurahishwi na yale mambo ambayo yamekuwa yakitendeka hapa nchini Kenya, haswa haya mauaji ya kila saa na abductions za kila saa kwa wanawake. Ni jambo ambalo yeye analipinga. Kumbuka kuna kipindi pia, mtazamaji wangu, pale kwenye judiciary, yule Masengeli wakati alikuwa na kesi pale, yule jaji ambaye aliweza kutoa uamuzi wa kumhukumu Masengeli, security yake iliweza kuwa withdrawn, na baadaye ikakuja kurudishwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vita kati ya judiciary na executive, na hayo mambo yote Martha Koome amekuwa akiyashuhudia. Licha na kuwa yeye ni kazi aliweza kuitiwa na William Samoei Ruto na akamteua akuwe jaji mkuu, lakini bado kuna mambo ambayo anafanyiwa ama yanafanyika pale kwenye judiciary, inaonyeshana kabisa kwamba judiciary haina nguvu, na hata maamuzi mengine ambayo yamekuwa yakifanyika yeye hajakuwa akijihusisha na maamuzi kama hayo. Ni majaji wengine ambao wamekuwa wakichukua hilo jukumu. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha, na kwamba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.